Ukisikia kumekucha ujue kumekucha kweli, tena na makucha yake. Mambo uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Hamisa Hassan Mobeto. Bwana bwana, kuna story kubwa ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ikimuhusu Hamisa, na katika ukweli ambao kwa namna moja ama nyingine Hamisa ameweza kuthibitisha kwamba yale yanayosemekana yana ukweli ndani yake, kwa sababu kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea kutrend kwamba Hamisa ameonekana katika moja ya mgahawa huko Uturuki. Sasa watu wakawa wanasubiri kuthibitisha ina ukweli kiasi gani. Hamisa mwenyewe akaamua kuposti picha, video akionekana akiwa Uturuki, lakini mapya ameibuka kwamba kumbe Hamisa hayuko peke yake. Inasemekana yuko na miongoni mwa matajiri vijana kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na kwa anamzungumzia Fred Vunjabei, ndo inasemekana kwamba yuko na Hamisa, wameenda kuponda raha kidogo kwa ajili ya kutuliza akili ya Hamisa. Hamisa kwani akili yake imekuwaje mpaka inaenda kutulizwa Uturuki? Miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Unajua ujio wa Zari kwa Diamond Platnumz, kwa watu ambao wamezaa na Diamond Platnumz na hasa kwa upande wa Hamisa, mtu ambaye alikuwa anaendelea kumuhitaji Diamond, sidhani kama aliufurahia. Hakuufurahia hata kidogo, kwa sababu kama ulitazama interview ya mwisho ya Hamisa, alisema kwamba wameshapima DNA na Diamond Platnumz amethibitisha kwamba Dylan ni mtoto wake, na akasema kwamba wao wako sawa, wanaendelea na malezi ya mtoto, na akasema kabisa anaendelea kumbembeleza Mama Dangote kwa ajili ya kumuingiza mtoto wake katika ukoo, na Mama Dangote akasema ukoo umejaa. Kwa hiyo ule ujio wa Zari, tunaona watoto wake ndio wako busy na baba yao, wanapelekwa Wasafi TV, sijui wanapelekwa kiwandani, sijui wanapelekwa huku. Hamisa hawezi kufurahi kiukweli, kwa sababu yeye yuko hapo hapo Dar es Salaam na hajawahi kupelekwa katika sehemu kama hizo, kwa hiyo asingeweza kufurahia. Kwa hiyo inavyosemekana, kama ambavyo tulikwambia, hata Mwijaku alisema kwamba Hamisa moyoni alikuwa hayuko sawa, sababu Mwijaku alimpa ushauri akamwambia, tuliza nafsi mdogo wangu, usiumie sana haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo inaonekana Hamisa Zari alikuwa akimuumiza sana kichwa. Kwa hiyo ameamua kutoka nje ya Tanzania, ameelekea Uturuki kwa ajili ya kupata ahueni kidogo ya kupumzisha nafsi, ili akirudi Tanzania aendelee na maisha yake kama kawaida. Ndipo hapo ambapo watu wakawa wanajiuliza ameenda na nani? Ni nani ambaye ameenda na Hamisa Uturuki? Kwa sababu hizi safari za nje ya nchi huko, alafu mtu unaenda kula bata kweli kweli, na kama ambavyo unajua maisha yenyewe yamekuwa haya ya kuvuta na manati. Vipi Hamisa, ni nani ambaye atakuwa mdhamini wake? Alianza kuposti miongoni mwa peji za udaku ambazo zimekuwa zikifuatiliwa sana, anaitwa TZ Shedrum, big shout out kwake. Aliposti na kuandika kwamba yule mwanamitindo na mbunifu wa mavazi ambaye wifi yake kaonekana hospitali akiongezewa damu, kaonekana katika jiji la Istanbul ndani ya mgahawa unaoitwa Bustani ya Maji. Bado wananzengo wanatafuta mzigo upo chini ya mdhamini yupi? Maana baada ya mwanamitindo kujua kaonekana na wananzengo, aliyeyuka fasta kama cha Yusufu. Hiyo ilikuwa ni caption ya TZ Shedrum, big shout out kwake, ndiye aliandika hivyo kwamba yule mwanamitindo ambaye wifi yake ameonekana hospitali ameongezewa dripu ya damu ameonekana katika jiji la Istanbul huko nchini Uturuki, na wananzengo wanaendelea kufuatilia atakuwa chini ya udhamini wa nani. Sasa mwanamitindo ambaye wifi yake ameonekana hospitali ni nani? Ni Hamisa, kwa sababu wifi yake alionekana hospitali. Esma Platnumz, si unakumbuka tulimuona Esma akiwa ametundukiwa drip ya damu na story tulikuletea. Kwa hiyo watu wakaanza kufuatilia kwa ukaribu ni nani ambaye yuko na Hamisa. Hamisa baada ya kuona watu wameanza kufungua kodi yake kwamba yeye ndo yuko huko, akaamua kuposti kwamba ni kweli yuko huko Uturuki, na aliposti kupitia Instagram page yake na akaposti picha location, akaandika Istanbul Uturuki. Kwa hiyo alivyoposti vile, moja kwa moja watu wakapigia mstari, aha, kumbe aliyekuwa anasemwa hapa alikuwa ni Hamisa. Lakini sasa why amehusishwa Fred Vunjabei ambaye yuko naye huko? Kwa sababu kwa upande wa Hamisa na Fred Vunjabei sio leo wala jana ambapo stori zao zimekuwa zikiendelea kusemekana katika mitandao, ingawa wao wawili wamekuwa wakikataa kwamba wana date. Kuna mmoja kati ya rafiki wakubwa sana wa Hamisa ambaye pia amekuwa akiposti vitu vya Hamisa, kwa sababu hata ukienda katika DP yake ya Instagram ameweka picha ambayo amekumbatiana hivi na Hamisa, ni mdogo wake anaitwa Official Katotoli. Yeye aliweza kumposti Fred Vunjabei na kuandika, shemeji yangu tafuteni hela jamani, vijana na nyie tuwaite mashemeji. Sudi Brown akamuuliza, aha, hii ni Uturuki ama? Yule Official Katotoli akajibu kwamba hapo ni Sinza. It means kwamba alikuwa anamtania. Tayari hata Sudi Brown alikuwa ameshafahamu kwamba Hamisa na Fred Vunjabei wako wote Uturuki. Hamisa alicomment akasema kwamba shemeji yako kwa nani mdogo wangu? Ilikuwa kama ni swali anauliza. Yule Katotoli Akamjibu Hamisa kwamba dadangu mkubwa wa Marekani. Fred Vunjabei akaja kujibu kwamba bora nikajua unataka kunipa yule mdogo wa Tanzania fundi kushona, ana nyodo sana simtaki. Hamisa akamjibu Fred, makubwa nyie mnanitafuta. It means kwamba walikuwa wakiendelea kutaniana kupitia posti ya yule mdogo wake na Hamisa, baada ya kusema kwamba Fred Vunjabei ni shemeji yake, na Hamisa alipomuuliza yule mdogo wake akasema kwa dada yangu mkubwa akiwa Marekani, akiwa anatania. Fred akasema bora unipe huyu wa Marekani kuliko huyu fundi kushona, ana nyodo sana simtaki. Kwamba wanaamua kupoteza lengo la wananzengo kwamba wao hawako pamoja, lakini katika story ambazo zimeendelea kuwepo ni kwamba wako pamoja, kwa sababu Hamisa ameonekana Uturuki na ameonekana akiwa na Fred Vunjabei. Unaambiwa penzi lao limenoga hatari. Sasa hivi Hamisa ameamua tu kutuliza moyo, kwa sababu Diamond Platnumz haeleweki, mara Zari, mara sijui mtoto wa majani anaitwa Aika, mara sijui nani. Kwa hiyo story kwa Diamond Platnumz zimekuwa nyingi, ameona tu bora ajiweke kwa tajiri mtoto mtoto, tajiri kijana, waweze kuponda raha. Umeona eh? Hamisa hakuishia pale, alikuja kuposti kupitia Insta story yake kama kuweza kuwajibu wananzengo ambao wameendelea kumzungumzia kwamba yuko huko Uturuki akiponda raha na Fred Vunjabei. Kupitia Insta story yake aliandika, riziki ya mwanadamu ina usiri mkubwa sana, ndiyo maana ya kazi ya kutoa riziki hajapewa mtume yeyote wala malaika yoyote. Kazi hii anaifanya mwenyewe Muumba. Hivyo pamoja na vizingiti vya wanadamu hawatakuwa na uwezo wa kuzuia riziki yako. Pambana, usikate tamaa. Akawa ameandika vile. It means kwamba anawapa watu moyo, lakini watu wakasema kwamba Hamisa anatutoa kwenye lengo tu, watu wasiweze kuzungumzia stori zake na Fred Vunjabei. Lakini Fred Vunjabei katika kuwatoa watu katika mchezo, yeye pia amekuwa akiposti picha. Aliposti picha location, yeye akaweka Johannesburg, Afrika ya Kusini. It means kwamba yeye yuko Afrika Kusini, Hamisa yuko Uturuki, kitu ambacho baadhi ya watu wakakipinga wakasema kwamba acha kutupoteza bro, tunafahamu wewe na Hamisa wote mko wapi? Mko Uturuki. Na kuna baadhi ya watu wamewanasa, walipotaka kuwapiga picha Hamisa akawa amekimbia, kwa hiyo ikashindikana kuweza kupata picha zenu za pamoja. Sasa utakaposema kwamba uko Afrika Kusini akati tunafahamu wewe na Hamisa mko Uturuki, msitupoteze lengo. Kwa hiyo Hamisa ameenda kutuliza moyo wake, akapumzisha akili. Zari amejua kumchezesha kiukweli, kwa sababu ujio wa Zari uliweza kutetemesha jiji kweli kweli. Na kwa upande wa Hamisa, ukizingatia vile ambavyo Mama Dangote alikuwa anamwambia ukoo umejaa, na Zari alipofika Mama Dangote akawa na posti anasema ukoo ndo huo ambao umeingia nyumbani. It means kwamba hamuhitaji Hamisa katika ukoo wake, watu ambao anawahitaji katika ukoo wake walikuwa ni Zari na watoto wake. Kwa hiyo kile kitendo kibinadamu lazima Hamisa kimuumize, kwamba mimi nakataliwa alafu mtu mwingine anakubaliwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma iliwahi kutoka story kwamba Diamond Platnumz alienda kidimbwi akamkuta Hamisa akiwa na Fred Vunjabei. Ni story ambayo ilikuwa inasemekana, hakuna ambapo Hamisa aliwahi kuthibitisha, lakini ilitrend sana kwamba amewakuta hapo. Wawili hawa wamekuwa wakisemekana ni wapenzi, sio leo wala jana. Nakumbuka hata ile gari ya Alphard ambayo Hamisa alimnunulia mama yake ilisemekanaga kwamba ameinunua Fred Vunjabei, na watu wakasema kwamba mama Hamisa anamkubali sana Fred Vunjabei. Ni vile tu Hamisa ni mtu ambaye hajatulia. Unaambiwa kwamba mama Hamisa anamkubali kwa sababu Fred anaiheshimu familia yake na anamjali pia kama mama mkwe. Kwa hiyo Hamisa hataki tu kutuliza akili, lakini mama kama mama anaangalia pale ambapo pana masilahi, ingawa mtoto wake ndo amekuwa kama kiruka njia fulani hivi. Kwa hiyo stories zimeendelea kuwa nyingi. Kipindi kile ilisemekana ndiye amemnunulia mama mkwe gari, sasa hivi imesemekana kwamba ndiye yeye ameamua kumpeleka vacation Hamisa huko Uturuki kwa ajili ya Hamisa kupumzisha akili kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao. Lakini pia kuna story ambayo niliiona ikimhusu Hamisa, inasemekana kwamba eti lile dili la Hamisa la kwenda kuwa balozi wa PAD, eti ni kwamba aliamua tu kufosi baada ya kumuona Zari akiwa Tanzania ili na yeye aweze kutrend, kwamba lile dili amepewa pesa ndogo sana. Inasemekana kwamba Hamisa amelipwa milioni 2 tu ili kuweza kuchukua lile dili na kuweza kutrend katika mitandao. Ingawa ni kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini ni story ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao. Siwezi kuthibitisha hilo kwamba amelipwa kiasi gani, lakini alitaka tu kutrend na yeye aweze kumtrendisha Zari kwamba hata mimi naweza nikalamba madili. Mama T, naomba utulie tena, jitulize, kaa kwa kutulia. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza, wanasema kwamba kwa nini Hamisa na Fred wameendelea kuficha? Fred akiulizwa Hamisa ni mwanamke wako, anasema ni rafiki yangu. Hamisa akiulizwa Fred ni mwanaume wako, anasema ni rafiki yangu. Lakini katika pati za Fred utamuona Hamisa. Fred alienda mikoa kadhaa kwa ajili ya kutanua biashara yake, maduka ya Vunja Bei ambayo alikuwa anaenda kuyazindua katika mikoa kadhaa. Hamisa pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliongozana na timu ambayo ilikuwa inaenda kuzindua maduka hayo. Kwa hiyo ni mtu Mtu ambaye amekuwa naye karibu sana, lakini ndo hivyo, stories zimeendelea kusema kwamba ni mpenzi wake na ndiye ameonekana naye huko Uturuki. Kwa hiyo endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kukufahamisha mengi ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao na sehemu tofauti tofauti. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia.